Katika kuelekea kwenye kilele cha mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam itakayofanyika tarehe 14 mwezi wa 9 2025, taasisi ya Aisha Sururu imetoa faraja ya mahitaji muhimu katika gereza la Keko jijini Dar es Salaam. Taarifa yake Aisha Mpatila inasimuliwa naye Rajab Shaban Matuga.
Akizungumzia sadaka hiyo iliyotolewa kwa mashirikiano na taasisi ya WIPAS, makamu mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu Bi Amina Njechele ametoa wito kwa taasisi, wahisani na wadau kuwakumbuka wafungwa na mahabusu, hasa waliopo gereza la Keko kutokana na uhitaji walionao.
Na hii sio kwa kubahatisha, hii ni kwamba dini zimeelekezwa kwa kila mmoja ambaye anapatwa na dharura, kuna namna yake ambayo tunafika kumfariji. Kuna kitu nimeona watu wengi wanaenda magereza ya Ukonga na Segerea. Gereza hili si common sana watu kuja. Sasa nawaambia magereza na hili kwa Dar es Salaam lipo, watu wafike, watu ndugu zetu ambao wanapatwa na changamoto tofauti tofauti wapo, kuna mahitaji mengi, tuisaidie serikali yetu. Wanahudumiwa na serikali, lakini na sisi kupitia katika mambo ya dini na hata wafanyabiashara waje tusaidie.
Kwa upande wake, taasisi ya WIPAS inayojihusisha na kuhudumia jamii kwenye nyanja mbalimbali imesema kufika kwao gereza la Keko ni sehemu ya utekelezaji wa maamrisho ya dini.
Sisi tumehusiwa kukaa vizuri na jamii, kuwafariji wanyonge, kuwalisha maskini na kuwakrimu ambao wote wameishiwa. Kwa hiyo hicho kitu pekee yake ndo ambacho sisi kinatugusa hasa katika taasisi hii ya WIPAS. Lakini pia kwa ushirikiano mzuri wa WIPAS na Aisha Sururu Foundation tumekuwa tukifanya kazi za pamoja. Kwa lolote lile linalotokea katika jamii tunakuwa ni tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapeleka mbele gurudumu hili la maisha hususan katika kuihudumia jamii.
Tumewaletea dawa za meno, miswaki, sabuni, mafuta, misala kwa ajili ya kufanya ibada, lakini turubai kwa ajili ya kuweka eneo kwa ajili ya kufanya ibada. Tulikuja kuwaona, kwa hiyo tukakuta mapungufu waliokuwa nayo na walituomba. Kwa hiyo hivyo tulileta kwa sababu walituomba, lakini huwa tunaleta vitu vyote na kwa ajili ya wote waliokuwepo ndani ya gereza.
Akitoa shukurani kwa niaba ya mkuu wa gereza ACP William Mshida, makamu mkuu wa gereza la Keko SSP Philbert Bukuye ameiomba jamii kuwakumbuka mara kwa mara na kuwapa faraja watu waliopo magerezani.
Jamii isiogope, sababu tumekuwa tukiona watu wakiogopa kufika maeneo kama haya. Jamii ije, tusisubiri siku maalum, sababu tumezoea kuona pia watu wakija kwenye zile siku maalum, lakini kumbe tunaweza tukaja hata kwa siku za weekends au kwa siku za kazi, kwa kufuata tu sheria na taratibu. Utaratibu ni kwamba unaanzia ofisi za magereza mkoa, unaenda pale, unajieleza huduma ambayo unakuja kufanya, unakuja kutoa pale, watakupa authority, watakupa kibali cha kufika hapa. Ukifika hapa sisi tunakupokea, lakini pia unaweza ukaja kuanzia hapa, alafu sisi tukakurifaa kule mkoani, tukatoa taarifa mkoani kule, wakaturuhusu sasa, alafu unakuja unafanya huduma unaoifanya na mambo yanaenda.